Ufunuo 11. Mashahidi wawili wa Kristo. Katika mlango huu kuna jaribio la kuharibu na kuangamiza mashahidi wawili wa Kristo, ikiwa mbinu ya shetani kuharibu ushahidi kuhusu Kristo. Kuna vipindi vingi shetani amejaribu kuharibu neno la Mungu, lakini hakufanikiwa. Petro anasema,
bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Petro wa kwanza 1 aya ya 25.
Vita baina ya Kristo na shetani kuhusu mashahidi wawili viliendelea kwa muda wa miaka 1260. Kristo aliibuka mshindi toka kipindi hicho. Mashahidi hawa hutoa mwangaza katika mawazo ya wanadamu kuhusu kipindi cha mwisho na ujumbe wa maandalizi kabla ya Yesu hajarejea mara ya pili. Mafundisho na tamaduni za wanadamu hazina sehemu katika mpango wa ukombozi. Tunapofanya maandalizi ya moyo, hebu tusimame upande wa mashahidi hawa wawili. Ufunuo 11 fungu la kwanza mpaka la pili. Malaika anapeana umuhimu kwa mambo matatu: hekalu, madhabahu na wasujuduo humo. Mungu alikuwa anawaelekeza watu wake kwa hekalu la mbinguni, huduma zake, ili kutazama kwa makini kazi inayofanyika kwa niaba yao. Daudi akasema,
E Mungu, njia yako i katika utakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Wewe ndiwe Mungu ufanyaye maajabu, ulioudhihirisha uweza wako kati ya mataifa. Kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na wa Yusufu. Zaburi 77 aya ya 13 hadi 15.
Mafungu 13 ya kwanza katika mlango huu yanamulika matukio katika kipindi cha tarumbeta ya sita na kabla ya tarumbeta ya saba. Ni njia moja Mungu anatumia kuwaelezea watu wake kuwa japo mabadiliko kiasi gani yatokea duniani, watu wa Mungu wameahidiwa wokovu. Ni uhakikisho zaidi ya kuenezwa kwa ujumbe baada ya mwaka 1844 wakati Kristo alipoingia katika kazi ya kutakasa hekalu la mbinguni, ya kwamba watu wake watapata ufahamu kamili ya kazi anayoendelea nayo patakatifu mno. Ni kweli waabuduo wa kweli ni wale walio na imani ya Yesu Kristo na wameingia ndani ya hekalu ili kutazama mpango wa ukombozi uliofunuliwa humo. Watu wa mataifa ni wale wote waliojitenga na mpango wa ukombozi. Hawajaingia ili kuchunguza mpango mkuu wa Mungu wa ukombozi. Ibada wanaomfanyia Mungu aidha ni miigizo au unafiki, na hivyo wamehusika kukanyanga chini ule mji mtakatifu kwa muda wa miezi 42. Watu wa mataifa wanaozungumziwa hapa ni nguvu iliyotabiriwa na nabii Danieli. Danieli 7 fungu la 7 na la 8 na fungu la 23 na 25. Wale wote wanaopinga shughuli zote za watu wa Mungu. Kwa hivyo, katika sehemu hii, mji mtakatifu unaeleweka kusimamia watu wa Mungu. Muda wa miezi 42 ya unabii ina urefu kiasi gani? Muda uliotajwa ni sawa na ule uliotajwa na Danieli 7 fungu la 25. Unatajwa kuwa kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Tena umetajwa njia hiyo hiyo katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 14. Kwa sehemu zote unatajwa hivyo, unatafsiriwa kusimamia siku 1260 za unabii. Ufunuo 12 fungu la 6. Hivyo ni miaka 1260. Ezekieli 4 fungu la 6. Katika Biblia mwezi mmoja una siku 30. Ili kuelewa, soma Mwanzo 7 fungu la 11 inayoonyesha gharika kuu ilianza mwezi wa pili siku ya 17 ya mwezi, na gharika ikaisha mwezi wa saba siku ya 17 ya mwezi. Mwanzo 8 fungu la 4. Miezi hii mitano inatajwa kuwa siku 150. Mwanzo 7 fungu la 24 na Mwanzo 8 fungu la 3.
Kwa hivyo ni wazi miezi 42 ya unabii inatupatia siku 1260 za unabii iliyo sawa na miaka 1260. Hawa waabuduo wanapimwa kwa njia gani? Ni kiwango gani cha upimaji kinachohusishwa? Hii inahusika na tabia. Lazima tuwe kama Yesu. Yesu alisema,
Basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mathayo 5 aya ya 48.
Yohana anaweka wazi kwa wafuasi wa Kristo watafikia kiwango hicho. Kipimo anachotumia Mungu katika hukumu ni utakatifu wake, uungu na sheria yake takatifu. Mhubiri 12 fungu la 13 hadi 14. Matakwa na sheria ya Mungu ilikuwa imeandikwa katika moyo wa Yesu. Zaburi 40 fungu la 7 mpaka 8. Na matakwa hayo ya sheria inapaswa kuandikwa katika mioyo yetu. Kabla ya matakwa ya sheria za Mungu haijaandikwa katika mioyo yetu, lazima tujione wenyewe kama wenye dhambi. Warumi 3 fungu la 23. Lazima tufikie mahali ambapo kiliotoka ndani ya mioyo kama alivyofanya yule mwenye ukoma alipomwendea Yesu. Dhambi ni uvujaji wa sheria. Yohana wa kwanza 3 fungu la 4. Yesu anaweza na yuko tayari kusamehe dhambi. Yohana wa kwanza 1 fungu la 9. Yesu alikuja duniani na akajitoa kwa hiari pale msalabani ili kufungua chemichemi kwa dhambi na kwa unajisi. Zekaria 13 fungu la kwanza. Paulo naye anatuhakikishia kuhusu wokovu kwa maneno haya.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Warumi 10 aya ya 9 hadi 10.
Ufunuo 11 fungu la 3 mpaka 4. Kristo aliahidi kuwapa uwezo mashahidi wake wawili. Nao ni kina nani? Hapa panajibu kutoka kwa Yesu.
Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Yohana 5 aya ya 36. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba nyinyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Yohana 5 aya 39.
Ufunuo 11 fungu la 3 mpaka 4. Kristo aliahidi kuwapa uwezo mashahidi wake wawili. Nao ni kina nani? Hapa panajibu kutoka kwa Yesu. Mmoja wa mashahidi wake Yesu ni ujumbe wake, Injili, maneno yake na maisha yake. Shahidi mwingine ni maandiko. Hii inatuelekeza kwa Agano la Kale kwa sababu Agano Jipya. Ufunuo 11 fungu la 5 mpaka 6. Kwa njia gani mwanadamu anaweza kudhuru neno la Mungu? Hii inaweza kufanyika kwa kupinga mafundisho ya Biblia. Wakati wa Kristo kuna watu waliofundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Mathayo 15 fungu la 9. Ibada ya aina hii haitambuliki.
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Mathayo 15 aya ya 9.
Katika kipindi cha Nabii Eliya ilikuwa jambo mbaya sana kumpinga Mungu. Mfalme Ahazia wa Samaria alijaribu na hukumu ya moto ikaangamiza vikosi viwili vya askari 50 kila moja na maakida wake. Wafalme wa Pili 1 fungu la kwanza mpaka la 8. Vivyo hivyo katika Agano la Kale na Agano Jipya pamenakiliwa hukumu ya moto kwa waovu wanaompinga Mungu na mapenzi yake. Malaki 4 fungu la kwanza na la 3 na Ufunuo 20 fungu la 15.
Mafundisho ya Biblia yako wazi kuhusu hukumu ya waovu. Watachomwa kwa moto hata haitawaachia shina wala tawi. Zaburi 145 fungu la 20. Wataangamizwa. Zaburi 37 fungu la 20. Moto utawala. Ufunuo 20 fungu la 9. Hata Ibilisi ataangamizwa. Waebrania 2 fungu la 14. Watafikia mwisho wao. Wafilipi 3 fungu la 19. Mungu atusaidia tusije tukabadilisha mafundisho ya neno la Mungu. Kwa neno la Mungu, Eliya alifunga mbingu kwa miaka 3.5 haikunyesha. Kwa neno la Mungu, Musa wakati wa mapigo ya Misri alibadilisha maji yakawa damu. Neno la Mungu ni kweli. Hukumu yoyote inayotajwa katika maandiko matakatifu itatimizwa. Mungu akamwambia Yeremia,
Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Yeremia 23 aya ya 29.
Hakuna uwezo unaoweza kupinga neno la Mungu. Kipindi ambacho mashahidi hawa wawili walivaa magunia ni miaka 1260 ya utawala wa upapa, kuanzia mwaka wa 538 hadi mwaka wa 1798 baada ya Yesu Kristo. Biblia ilifichwa. Haikuwa inatumika kwa halaiki ya watu, bali ilizuiwa kusomwa na watu wa kawaida. Katika kikao cha Taurus mwaka wa 1229 kilichoongozwa na viongozi wa kanisa la Kirumi, ilitoa uamuzi uliowazuia watu wa kawaida kuwa na nakala ya Biblia. Ufaransa ulikuwa mstari wa mbele kuleta mateso na kujaribu kuharibu Biblia. Mahakama ya Inquisition ya Uhispania nayo iliwatesa watu wote waliofuata mafundisho ya Biblia. Japo kulikuwa na jaribio ya kuondoa neno la Mungu, hata hivyo ilihifadhiwa. Biblia haikuwa inapatikana kwa urahisi kama hivi leo. Watu wengine waliokuwa na nakala ya Biblia walitafsiri na kuandika Biblia kwa mikono yao ili watu wa kawaida waielewe kwa lugha zao. Wanabiashara waliouza bidhaa zao nyumba kwa nyumba walificha Biblia katika nguo zao, na iwapo nafasi ilipatikana walifundisha Biblia, lakini wakiwa na tahadhari kuu. Kulikuwa na mipango ya kuangamiza watu wa Mungu, na matokeo yake yalikuwa mauaji ya kutisha ya Saint Bartholomew Agosti 24 mwaka 1572, ambapo kwa uchache watu 30,000 waliangamizwa. Kulikuwa pia na makundi mawili ya Albigenses na Waldenses ambao walikuwa Wakristo wa kweli waliohifadhi na kufundisha neno la Mungu, Biblia. Popote walipopatikana walikamatwa na kuuawa kwa ajili ya msimamo wao wa kusimamia neno la Mungu. Ni watu wangapi wangefanya uamuzi wa kulisimamia neno la Mungu mnamo kipindi hiki hata kama ni kuuawa? Wewe unahisi namna gani Biblia inapotajwa? Je, tunakataa sehemu ya neno la Mungu? Ni wangapi walio tayari kulifuata neno la Mungu? Mamilioni katika kipindi cha utawala wa upapa walikuwa tayari kuuawa kuliko kupinga mashahidi hawa wawili. Leo Biblia inapatikana kila mahali, lakini inapuuzwa wakati mwingine. Mtume Petro alipokuwa akitoa maelezo ya waliopitia pamoja na Yakobo na Yohana waliposikia sauti ya Mungu katika kisa kile cha mlimani, Yesu alipogeuka sura alisema,
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Petro wa pili 1 aya ya 19.
Ufunuo 11 fungu la 7 mpaka 11. Miaka 1260 ya utawala wa upapa ilikuwa inaelekea mwisho wake, na mfano unaotumika hapa ulionyesha kutakuwa na mashambulizi dhidi ya Agano la Kale na Agano Jipya. Mnyama kutoka kuzimu Asiyetambua aidha dini au siasa atainuka na kupata ushindi kwa muda mfupi dhidi ya mashahidi wawili wa Kristo. Mnyama anasimamia ufalme. Danieli 7 fungu la 17 na fungu la 23. Je, jonzi hii ilikuwa ipate kutimia? Ilikuwa iweze kutimia katika eneo linalofananishwa na Sodoma na Gomora. Sodoma inasimamia kushuka na kuharibika kwa tabia ya watu. Mwanzo 19 fungu la 4 hadi 11, Ezekieli 16 fungu la 46 mpaka 56 na Yuda 7. Misri kwa karne nyingi imekuwa ikisimamia watu wasiomtambua Mungu, makafiri na wanaompinga Mungu. Hapo Bwana wetu aliposulubiwa. Jambo hili pia lilitimia nchini Ufaransa. Hakuna nchi ambayo ukweli ulikumbwa na upinzani mbaya sana kama hii. Mateso waliokuwa wanafanyiwa waliopeleka injili nchini Ufaransa yalikuwa yanamsulubisha Yesu kupitia wafuasi wake. Wazao wachache wa Wakristo wa zamani waliokuwa wamebaki nchini Ufaransa kwenye karne ya 18, ambao walikuwa wamejificha milimani kusini mwa taifa hilo, walikuwa wamehifadhi imani ya mababu zao. Walilazimishwa kwenda utumwani kwa vyombo vya baharini maisha yao yote. Watu waliofundishwa vizuri na wenye akili wa Ufaransa walikuwa katika mateso ya kutisha katikati ya wanyang'anyi na wauaji. Wengine waliuawa bila huruma walipokuwa wanapiga magoti katika sala. Nchi yao ilikuwa imeharibiwa na upanga, shoka, moto na ilikuwa imegeuzwa kuwa nyika kubwa yenye huzuni. Mauaji haya ya kikatili yalifanyika si katika zama za giza, lakini katika utawala wenye mafanikio wa Louis wa 14. Kwa wakati huu sayansi ilikuzwa, elimu ilistawi. Wakuu wa mahakama na ikulu walikuwa ni wasomi na wenye uwezo, na kwa kiasi kikubwa waliathiri neema ya unyenyekevu na upendo. Mnyama atokaye kuzimu atafanya vita nao na atawashinda na kuwaua. Ufunuo 11 fungu la 7. Utawala usiomjua Mungu uliokuwa unatawala Ufaransa wakati wa mapinduzi na utawala wa kidhalimu ulikuwa unafanya vita dhidi ya Mungu na neno lake. Ibada ya Mungu ilipigwa marufuku na bunge. Biblia zilikusanywa na kuchomwa moto hadharani. Taasisi za Biblia zilipigwa marufuku. Siku ya pumziko ya kila juma iliwekwa kando na badala yake kila siku ya 10 ilitengwa kwa ajili ya sherehe na anasa. Ubatizo na meza ya Bwana vilipigwa marufuku. Matangazo yaliyokuwa yamewekwa makaburini yalisemwa kuwa kifo ni usingizi wa milele. Nao wakao juu ya nchi walifurahi juu yao na kushangilia. Nao wakapelekeana zawadi wao kwa wao. Kwa maana manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi. Ufunuo 11 fungu la 10. Makafiri wa Ufaransa walinyamazisha sauti ya mashahidi wawili wa Mungu wanaoonya. Neno la Mungu lilikuwa limekufa na kulala kwenye mitaa yake. Na waliokuwa wanaichukia sheria ya Mungu walikuwa wanashangilia. Wanadamu walimdharau mfalme wa mbinguni wazi wazi. Baada ya Ufaransa kukataa ibada ya Mungu aliye hai, nchi hiyo iliporomoka kuelekea kwenye ibada ya sanamu iliyokuwa duni sana kwa kuanza kumwabudu Mungu mke wa hekima, Goddess of Reason. Mwanamke mzizi. Jambo hili lilifanyika kwenye bunge la taifa hilo, mojawapo ya sherehe za kumhuzunisha Mungu. Baada ya kukumbatiwa na mwenyekiti, Mungu mke aliingizwa kwenye gari la kifahari na kupelekwa kwenye kanisa la dayosisi ya Notre Dame na kuchukua nafasi ya Mungu. Na hapo huyu aliwekwa juu ya mibari iliyokuwa imeinuliwa sana, na watu wote waliokuwa pale wakamwabudu.
Utawala wa upapa ulianzisha kazi ambayo Ufaransa ulikuwa unakamilisha na kuiharakisha nchi ya Ufaransa kuelekea kwenye maangamizi. Waliokuwa wamechagua uasi waliachwa kuvuna matunda yake. Nchi ilikuwa imejaa uhalifu. Kutoka kwenye mikoa iliyoharibiwa na miji iliyokuwa imeangamizwa, kilio cha kuogofya kilisikika kwa maumivu na uchungu mkuu. Ufaransa ulikuwa umetikiswa kwa mfano wa tetemeko la nchi. Dini, sheria, utaratibu wa kijamii, familia, taifa na kanisa vyote vilikuwa vimeangushwa na mikono ya udhalimu iliyokuwa imeinuliwa kinyume cha sheria ya Mungu. Mashahidi waaminifu wa Mungu waliokuwa wamechinjwa na utawala wa mnyama atokaye katika kuzimu wasingeendelea kunyamaza kwa muda mrefu. Mwaka wa 1793 baada ya Yesu Kristo ndio amri zilitolewa kutoka bunge la Ufaransa kupinga marufuku Biblia. Miaka mitatu unusu baadaye, azimio la kutangua maagizo hayo lilikubaliwa na baraza hilo hilo. Wanadamu wanaweza kujaribu kufutilia mbali Mungu, dini na Biblia, lakini hili haliwezekani. Nabii Isaya alisema,
kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Isaya 54 aya ya 17. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya, ya kuwa nguvu zina Mungu. Zaburi 62 aya ya 11.
Ufunuo 11 fungu la 12 hadi 13. Kuhusiana na mashahidi wawili, Agano la Kale na Agano Jipya, Nabii Yohana anaendelea kusema,
wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Ufunuo 11 aya ya 12.
Mashahidi wawili wa Mungu wametukuzwa sana kuliko ilivyokuwa hapo awali. Mwaka wa 1804 shirika la Biblia la Uingereza na nchi za nje lilianzishwa, ikifuatiwa na mashirika mengine ya aina hiyo barani Ulaya. Mwaka wa 1816 shirika la Biblia la Amerika lilianzishwa. Tangu wakati huo, Biblia imetafsiriwa katika mamia ya lugha kote duniani. Maendeleo katika taaluma ya uchapishaji yameleta msukumo katika uchapishaji wa Biblia. Kusambaratika kwa hisia za kale, ubaguzi wa taifa na kupotea kwa nguvu ya utawala wa upapa wa Roma kumefungua njia kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa sasa Biblia imepelekwa kila mahali duniani. Kuuawa kwa idadi ya watu 7,000 huenda inasimamia idadi ya waliouawa katika kipindi cha utawala wa kutisha wa Ufaransa.